Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya chombezo letu hili Jamani Binamu. Na katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tuliweza kuona pale ambapo kijana wetu Thomas alikuwa amepokea ujumbe kutokea kwa yule binti ambaye ni Mage, yule binti ambaye alikuwa amekutana naye pale kwenye kile chuo cha udereva. Lakini sasa ujumbe ule uliweza kidogo kumshangaza ndugu yetu Thomas. Yani ujumbe ambao ulionyesha kwamba kama kuna kitu hivi Mage alikuwa akimaanisha. Sasa nini ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Basi tuungane hapa kwenye sehemu ya 7 ya chombezo letu, ila kwa wale ambao wanasikiliza kutokea kule kwenye njia ya maandishi, hii ni sehemu ya 13 na sehemu ya 14. Vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe, usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati, na usiache kukomenti, kulike, kumshirikisha mwenzako na haje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 7 ya chombezo letu Jamani Binamu. Karibu sana. Basi baada ya kupata ujumbe ule, nikaamua kumpigia simu Mage ili niweze kuthibitisha kauli yake kama kile alichokuwa kimaanisha kilikuwa ni kweli ama alikuwa kinizingua tu. Nilichukua simu yangu na kumpigia Mage, kisha Mage alipokea simu ile. Mage, hivi unachomaanisha ni kweli? Nilimuuliza Mage tu baada ya kupokea simu ile. Kuhusu nini Thomas? Silo jina ambalo umeniita. Tom, ndiyo namaanisha. Unamaanisha kwamba sijakuelewa vizuri bado? Nilimuuliza Mage huku kidogo nikiwa kama na kihoro cha kutaka kusikia nini ambacho alichokuwa kimaanisha. Tom, naweza kukupa nafasi ya namaanisha kwamba nimekubali ombi lako, alisema Mage kwa sauti ya upole. Kiukweli mwanaume sikuweza kabisa kuamini kama naweza kuokota embe dodo chini ya mbuyu. Yaani mambo yamekuwa mepesi namna ile. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba Mage alikuwa ni mmoja kati ya mabinti wazuri sana ambaye sikustahili kabisa kuwa naye kimapenzi, na kama unavyojua kwamba mimi ndio kwanza nilikuwa kuku wa kienyeji hapo Dar es Salaam. Yaani sikuwa na uzoefu sana na jiji hilo. Mage, hivi kweli unayosema unamaanisha? Uje bado siamini kabisa. Tom, mbona unakuwa hivyo? Hata mimi nimeshaanza kukupenda ujue, alisema Mage. Na hapo kidogo nilianza kumwamini. Oh, Mage, nashukuru sana kwa kuifanya nafsi yangu iwe na furaha, kwani sikutegemea kabisa kupata jibu zuri kutokea kwako. Yaani umenifanya sijui nisemeje, yani kwa kifupi. Ila of course nakuahidi kile kitu ambacho nimekwambia nitakitekeleza, sitakuumiza. Ya, usijali Tom, mimi ni wako kuanzia sasa, na naamini kabisa hautonifanyia jambo baya, alizungumza Mage kwa sauti ya kubembeleza. Nashukuru mpenzi, nashukuru sana, nilimwambia Mage. Sawa basi Tom, nitakupigia baadaye, umesikia? Kiukweli mpenzi msikilizaji, bado nilikuwa siamini kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Nilihisi labda ilikuwa ni ndoto tu kwa Mage kukubali ombi langu.
Niliinuka pale kitandani na kuanza kurukaruka kwa furaha, huku nikijipongeza kwa ushindi ambao nilikuwa nimeupata. Lakini wakati naendelea pale kurukaruka kwa furaha, mara simu yangu iliweza kuingia ujumbe pale. Mpenzi, kesho naweza kupata muda wa kuongea na wewe vizuri. Ulikuwa ni ujumbe kutokea kwa Magi. Wala usijali, nafasi umeipata. Nami niliweza kujibu ujumbe ule kwa haraka sana. Dakika chache tangu nianze kuzungumza na binti yule, kiukweli nilikuwa nimeshasahau kabisa kuhusu binamu zangu wote pamoja na yule dada wa kazi. Yaani nilishasahau kabisa kwamba kuna watu nilikuwa nao pale ndani na walikuwa wakiniridhisha pale kimapenzi. Basi nilivaa nguo zangu haraka haraka, kisha nikatoka pale sebuleni kwa ajili ya kuangalia televisheni. Nilipofika pale sebuleni nikakutana na binamu yangu mdogo akiangalia televisheni. Alikuwa amevaa kasketi fulani hivi kafupi na alikuwa amekunja nne, kitu ambacho kilifanya mwili wake uweze kuonekana. Yaani kwa kifupi, mpenzi msikilizaji, ndani ya nyumba hiyo kila mmoja alikuwa akijiachia, hasa wale binamu zangu. Yaani walikuwa wamelelewa katika mazingira fulani hivi ya kizunguzungu, tofauti kabisa na yale mazingira ambayo nimekulia mimi. Kwa hiyo yani kuona kitu kama chupi hivi, vilikuwa ni vitu vya kawaida tu hapo ndani. Na ndio maana niliweza kuwatafuna wote wawili. Binamu, njoo kae basi hapa, alisema binamu, na alikuwa akijisogeza pale karibu yangu. Wala sikuwa na hiana, nilienda kukaa karibu naye, kwani nilikuwa nikimpenda sana binamu yangu mdogo, tofauti kabisa na binamu yangu mkubwa. Aliinuka pale na kwenda kufunga mlango wa sebuleni, kisha alikuja pale kwenye kochi nililokuwa nimekaa. Binamu alichukua miguu yake na kuiweka katika mapaja yangu. Muda mwingine alikuwa akijibinua makusudi mpaka nguo yake ndani ilikuwa ikionekana. Hakika mpenzi msikilizaji, nilikuwa na tamaa sana, kwa sababu muhogo wangu nao ulianza kusimama na kuanza kusogeza miguu yake. Yaani inamaanisha kwamba alikuwa ameweka miguu yangu karibu kabisa na mapaja yangu, na alikuwa ameweka katika ile muhogo wangu. Kwa hiyo muhogo ulikuwa ukisimama na ulikuwa ukisogeza miguu yake juu, kitu ambacho kilikuwa kama kikimfurahisha hivi. Alikuwa akitabasamu tu binamu. Na mwisho siku aliweza kuniuliza, binamu, kwa nini unateseka wakati chakula kipo kwa ajili yako? Mbona unakuwa hivyo binamu? Binamu aliweza kuniuliza. Basi aliinuka pale na kuanza kuchezea muhogo wangu huku akianza kupandisha sketi yake juu. Mwanaume na mimi hapa nikaanza kuchezea tunda lake, japo lilikuwa limefichwa na nguo ya ndani. Pumzi zake zilianza kubadilika taratibu huku akianza kutetemeka. Na kama kuna vipelepele fulani hivi vilikuwa vikitokea katika ngozi yake, vile vipele vya hisia vile. Basi nikasogeza nguo yake ya ndani pembeni kidogo, kisha nikachomeka mashine yangu na kuanza kupampu taratibu pale. Binamu alianza kulalamika kwa utamu aliokuwa akiusikia. Binamu bado alikuwa ni mgeni katika mchezo ule, na nilikuwa nikipata shida sana kumfanya azoe kufanya mapenzi. Mchezo uliweza kudumu kwa dakika chache tu, nikawa nimefika kileleni, na binamu naye alikuwa hoi bin taabani. Sasa wote tuliweza kuangukia pale kwenye sofa, huku tukiwa tumechoka sana. Jamani binamu, kumbe tamu hivi, aliuliza binamu huku akitabasamu, na alikuwa akiniangalia usoni mwangu. Ndiyo binamu, ni tamu sana, na wala usijali, utamu utazidi kuja tu, nilimwambia binamu yangu. Binamu, natamani hata usingekuwa kaka yangu, unioe tu, yani unioe kabisa, uwe mme wangu, alizungumza binamu, na kiukweli nilijikuta nikicheka sana kwa kauli ile ambayo alikuwa ameitoa. Yani mpaka machozi yalikuwa akinitoka. Eti nisingekuwa kaka yake nimchukue moja kwa moja. Hakika binamu alikuwa amepagawa sana na penzi langu.
Basi tuliendelea pale kupiga stori huku tukiwa kwenye mapozi kama la mke na mume. Binamu, Ijumaa kuna pati shuleni. Naomba basi unipe kampani, alisema binamu. Kwani si unaenda na binamu mkubwa? Ndiyo, ila nitapenda twende wote. Sawa basi usijali, tutaenda wote, nilisema pale. Na wakati tunaendelea pale kupiga stori, mlango uliweza kugongwa kwa nguvu. Mimi niliweza kukimbilia chumbani kwangu na binamu yangu mdogo yeye akaenda kufungua mlango. Mara nikasikia sauti ya binamu mkubwa na mfanyakazi wa ndani, lakini kuna sauti mpya niliweza kuisikia. Nilitamani sana kumuona kwani ilikuwa ni sauti nzuri sana. Sasa nikafungua mlango wangu na kutoka nje ili nikamuone huyo mgeni aliyekuja hapo alikuwa ni nani. Nilifika pale sebuleni, niliwakuta binamu zangu wakiwa na msichana mwingine mgeni. Sikuwa nikimfahamu binti huyo kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Karibu kaka Tom, alinikaribisha binamu yangu mkubwa baada ya kuniona. Asante. Mary, huyu ni binamu yangu anaitwa Thomas, alitambulisha pale binamu yangu mkubwa. Nashukuru kukufahamu kaka Tom, alisema Mary na alikuwa akinipatia mkono. Thomas, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mary, amekuja kukaa hapa kwa wiki mbili kwani kuna vitu vyake anavifuatilia hapa. Binamu aliweza kuzungumza tena. Mary, nafurahi sana kukufahamu, nilisema kwa moyoni ikiwa nafurahi sana kusogezewa nyama nyingine tena mpya. Mary alikuwa ni binti mzuri sana. Alikuwa na sura nzuri na umbo kidogo la wastani, lakini lilikuwa ni umbo la kuvutia. Binamu zangu aliinuka pale na kuelekea chumbani kwao, huku sebuleni ikibaki mimi hapa na Mary tu. Niambie kaka Tom, unafanya kazi gani? Mary aliweza kuniuliza baada ya binamu zangu kuelekea chumbani kwao na kukaa kimya kwa muda fulani hivi. Hapana, mimi sifanyi kazi yoyote, nipo tu. Tom, mbona unaonekana smart sana? Mary aliweza kunisifia, kitu ambacho kiliwezana. Kawaida tu. Hata wewe unaonekana uko vizuri. You are so beautiful, wanasemaga wazungu. Niliweza pale kumsifia Mary. Haya bwana. Ila nimefurahi kukufahamu. Hata mimi hapa pia nimefurahi kukufahamu. Nimefurahi sana. Basi tuliendelea pale kupiga stori mbili tatu mpaka wenzako walipokuja pale na kumuita, kisha wakaingia naye chumbani kwa binamu mkubwa. Mimi nilibaki pale sebuleni nikiendelea kuangalia televisheni huku nikimpigia mahesabu ya kula tunda la Mary, kwani tamaa sasa zilikuwa zimeshaanza kunipanda. Narudia tena mpenzi msikilizaji, yaani kwa kipindi hicho nilikuwa nikitamani sana kufanya mapenzi na mwanamke yeyote ambaye namuona katika macho yangu. Yaani kwa kifupi nilikuwa nimenogewa na mchezo wa kufanya mapenzi baada tu ya kuonja tunda kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hata Mary naye nilikuwa nikipanga mipango ya kula tunda lake. Yaani wiki mbili nishinde kabisa kumgonga huyo mtoto. Itakuwa utani. Hapana, haiwezekani. Nilijikuta nikijisemea mwenyewe. Na muda uliweza kwenda mbio sana mpaka giza likaweza kutanda. Moyoni nilikuwa nikitamani sana pakuchi ili nionane na mpenzi wangu Mage kama alivyokuwa amesema. Sasa usiku wa siku hiyo sikusumbuliwa na mtu yoyote. Niliweza kulala kwa raha mpaka asubuhi. Niliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea chuo ili nikaendelee na masomo. Nilivaa haraka haraka na kutoka zangu huku nikiwa nimependeza kuliko kawaida.
Nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 2. Nilikuwa tayari nimeshafika chuoni na kuingia darasani. Mwalimu aliweza kuingia na kuanza kutufundisha vitu tofauti tofauti pale kuhusu magari. Ila macho yangu hayakutulia kabisa, kwani muda mwingi nilikuwa nikimwangalia Mage, ambaye yeye alionyesha sura ya tabasamu kila nilipokuwa nikimwangalia. Nilitamani sana mwalimu aweze kumaliza kipindi kile ili nipate nafasi ya kuzungumza naye. Na kweli baada ya masaa kadhaa kipindi kiliweza kuisha na mwalimu aliweza kutoka nje. Mage yeye alikuwa wa kwanza kutoka huku akienda kunisubiri nje. Nami nilitoka nje kisha nikaenda kumfuata pale alipokuwa akinisubiri. Mambo mme wangu, I miss you, alisema Mage. Yaani kama watu ambao tulikuwa tumefahamiana kwa muda mrefu sasa. Ah, poa, niambie. Nimekumisi sana. Sio siri mwenzako, jana nimepata tabu sana usiku, alisema Mage kwa sauti kama ya kudeka hivi. Ah, mpenzi, tabu ya nini sasa? Nini ambacho kimekupa tabu mpenzi wangu? Tom, nimepata tabu ya kutokukuona. Jana nilishaanza kukuzoea mwenzako. Ah, Mage, wala usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Umenisikia? Usiogope, ukinihitaji tu unanipata. Sawa Tom mpenzi wangu, basi naomba tutafute sehemu iliyotulia tupate kuongea, na sitaki iwe na watu wengi. Ah, unavyosema sehemu isiyokuwa na watu wengi, labda chumbani, au unamaanisha wapi? Nilisema kwa kumtania Mage. Tom, hata kama ni chumbani, wewe tafuta tu. Ya, tafuta popote. Nataka nikae na wewe faraga, alisema Mage. Na kiukweli akili ilishaanza kufanya kazi wapi pa kumpeleka binti huyo. Nilikuwa sijui ni wapi naweza nikampeleka, kwa sababu mimi hapo nilikuwa mgeni hapo mjini na sikuwa nikifahamu sehemu nyingi. Basi nilikaa na kuwaza kwamba kuna siku nilishawahi kuona gesti moja, ilikuwa maeneo ya Ubungo. Mage, naomba unifuate basi, niliongea huku nikiinuka. Tom, napenda pawe pametulia, kwa nataka niongee na wewe faraga. Umenisikia? Alisema Mage, na yeye alikuwa akiinuka. Wala usijali mpenzi, nakupeleka sehemu nzuri. Umenisikia? Sawa, twende tu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, moyoni nilikuwa nikifurahia sana kwenda kula tunda la binti huyo, kwani nilikuwa na ugwadu sana na yeye. Alikuwa ni binti mzuri ambaye hata binamu zangu hata mmoja hakuna aliyekuwa akimfikia. Na kidogo nilikuwa nikijipa kwamba, yani nilikuwa nikijiproud kwamba watoto wazuri wote walikuwa wakija kwangu. Unajua kule kwetu Tanga kule kuna dawa moja hivi inaitwa ndere. Kwa mtu akitanga anaifahamu ndere. Hiyo dawa bwana, ikitokea umechanjiwa ndere, yani mtoto yoyote unayemfuata apindui. Japokuwa mimi hapa sikuwa nimechanjia, ila tu watoto wazuri walikuwa wanakuja wao wenyewe. Ila kwa wale ambao wanajua ndere, wanajua balaa lake. Mtoto yoyote unayemfuata aruki. Yeah. Ila kwangu mimi wala sikuwa na ndere. Basi tulitembea kwa dakika chache kisha tukachukua usafiri mpaka tukafika katika nyumba ya wageni.
Na ilikuwa ni nyumba nzuri tu. Palikuwa ni sehemu ambapo pametulia na hapakuwa na watu wengi. Mage, nadhani hii sehemu itakuwa tulivu sana kwetu. Tom, ndio umeamua kunileta gesti? Aliuliza Mage. Jamani, wewe si ulisema unataka kwenye sehemu ambayo haina usumbufu? Eti. Nami niliweza kumuuliza, yani baada ya kumuona kama alikuwa amenibadilikia hivi. Usijali, unaweza kuchukua chumba. Chukua tu chumba mpenzi. Ghafla alijikuta akibadilika tena na kuongea sauti nzuri ya mahaba. Nilichukua chumba kisha nikaingia na Mage ili kwenda kupumzika. Kilikuwa ni chumba kizuri sana na kilikuwa na kila kitu ndani. Sasa natumai hii ni sehemu nzuri sana kuongea mimi na wewe. Niambie, nini kipya? Niliweza pale kumuuliza, na wakati huo wote mimi nilikuwa nimesimama na yeye alikuwa amesimama. Ndio mpenzi, hata mimi nimepapenda sana hapa ndani. Ila jipya tutaongea tu, alisema binti yule Mage. Basi mimi nikaamua kukaa pale kitandani huku nikimwacha yeye akiwa amesimama. Kichwani nilikuwa nikijiuliza, nawezaje kumuomba mchezo Mage mpaka akanielewa, kwa sababu nilikuwa nikihofia akanichukulia vibaya. Lakini nilikuwa nikilifikiria mimi kichwani mwangu, Mage naye alikuwa akilifikiria hilo hilo nahisi. Aliamua kuelekea chooni na sikujua chooni alikwenda kufanya kitu gani. Ila baada ya dakika kadhaa hivi alitoka na alikuwa amejifunga taulo kwenye kifua chake, na alikuwa taulo refu sana, lilikuwa taulo fupi, kitu ambacho liliweza kuacha mapaja yake wazi. Hapo mpenzi msikilizaji, kwa tamaa zangu ambazo nilizokuwa nazo Thomas, mimi nilipagawa sana kumuona binti yule akiwa katika hali ile. Nilianza kujipa ushindi kabla hata sijakabidhiwa kombe na kuanza kulishindania. Mage alikuja na kukaa karibu yangu na alikuwa akichezea pale kidevu changu. Basi mashine ilianza kusimama, kwani Mage alikuwa na joto ambalo lilinifanya niweze kupatwa na msisimko. Nilikuwa naangalia mapaja yake kwa mate ya uchu, kwani alikuwa ni meupe hivi. Alafu alikuwa amejaa. Alikuwa ni binti mzuri mwenye kuvutia, na hata we mwanaume ambaye unanisikiliza, laiti kama ungekuwa umepata nafasi ya kukutana na binti huyo, usingeacha kwa kama mimi hapa Thomas. Mzigo lazima ungeweza kusimama. Niambie mpenzi. Alisema Mage na alikuwa akinisikilizia nini ambacho naweza nikazungumza. Mimi sina usemi na kusikiliza wewe tu, nilisema kunikiwa kama nimeshtuka, kwani nilikuwa na mbali sana kimawazo. Tom, unajua kama nakupenda sana au ulijua hilo? Mage, mimi sijajua vizuri, lakini naweza nikakuamini sasa. Thomas, mimi nimekupenda na ndio maana sikutaka kabisa kukuzungusha. Naomba uniamini. Sawa Mage, hata mimi nakupenda pia, na sidhani kama nitapata msichana mrembo kama wewe, nilisema kunikipeleka mdomo wangu kwa binti yule ili nione kama ataweza kunipokea. Ila bila hiana, Mage aliweza kupokea mdomo wangu na kuanza kubadilishana pale mate kwa muda. Tulibadilishana mate huku mkono wangu ukiendelea kutalii katika mapaja yake, kwani alikuwa akinitamanisha sana.
Pumzi za Mage zilianza kubadilika kwani nilikuwa nikimshika katika sehemu zake zenye hisia. Mwanaume niliendelea kutalii katika mwili wake mpaka nikaamua kuitoa lile taulo ambalo alilokuwa amelivaa na kumwacha kama alivyokuwa amezaliwa. Nilianza kunyonya chuchu zake taratibu. Yaani kwenye swala zima la kunyonya chuchu, sijui kitovu, sijui kunyonya shingoni, hakika nilikuwa fundi sana. Na vile vile wakati naendelea pale kumnyonya chuchu zake, mkono wangu bado ulikuwa ukiendelea pale kutalii. Niliendelea kunyonya pale chuchu zake mpaka nikashuka kwenye kitovu chake na kuanza kuramba mwili wake. Sasa nilikuwa karibu kabisa na tunda la mto katikati, yani kwenye papuchi yake, na lilikuwa likiniangalia kwa ishara ya kuniita. Nilianza kuyaramba mapaja yake kama mtu alikuwa akiramba koni hivi. Nilishuka mpaka kwenye tunda lake la mto katikati na kuanza kunyonya. Nilipitisha ulimi wangu kwenye kiarage chake, na Mage alikuwa akitoa sauti za mahaba. Alikuwa akijikunja kunja huku akitoa sauti za mahaba, huku akiutaka muhogo wangu uweze kuingia. Lakini mwanaume bado nilikuwa nikiendelea kunyonya papuchi yake. Tom, please, please, please. Ingiza please. Mage alikuwa akisema kwa sauti ya kukatakata, kitu ambacho nilikuwa nikiona kabisa kwamba sasa Mage alikuwa akihitaji kupata muhogo wangu. Na hapo ndipo nilipokuwa nikipata kamimi hapa. Sikuwa na papara. Nilichukua mashine yangu na kuichomeka katika tunda la Mage huku nikipampu taratibu. Alikuwa na utamu binti huyo, utamu ambao sikuwahi kabisa kuonja kwa msichana yoyote yule. Alikuwa na hisia kali sana, kiasi kwamba wala sikuchukua muda mrefu nikajikuta nimefika kileleni. Sio siri, nilijikuta nikijishangaa sana, kwani haikuwahi hata kutokea hata siku moja mimi kufanya vile. Yaani kufika kileleni kwa haraka, hapana. Haikuwahi kabisa kutokea. Labda sijajua kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana, ama ndio mara yangu ya kwanza kufanya naye, ama ni kitu gani. Lakini yani nilijikuta tu nikifika kileleni kwa haraka sana. Lakini mpenzi msikilizaji, kwa sababu ya mapenzi niliyokuwa nayo kwake, hakupita muda mrefu sana mashini yangu iliweza kusimama tena na kujikuta nikiingiza tena kwenye tunda lake. Safari niliweza kuchukua muda kidogo, kwani nilikuwa nacheza na hisia zangu. Nilipokuwa nataka kufika kileleni, nilikuwa nikiacha kufanya mashambulizi pale na kufanya Waarabu waweze kurudi tena ndani. Basi baada ya muda kidogo nikaamua kuruhusu Waarabu waweze kutoka ili nijipange tena upya. Mpaka muda huo goli zilikuwa 2-2, kwani nilikuwa nimeshafika kileleni mara mbili na Mage naye alikuwa ameshafika kileleni mara mbili. Sasa tulipiga pale story huku Mage akiendelea kumchezea Mr. Thomas kwa mikono yake milaini. Mpenzi, nakupenda sana. Naomba unipe tena mambo please Tom. Nataka unichomeke unavyoweza. Please. Hii yote ni ya kwako baba, umesikia? Do me please. Alisema Mage na kuamsha tena hisia zangu. Nakupenda pia. Na wala usijali, nitakupa kadri ya ufundi wangu unavyotaka. Baada ya kusema hivyo, mashine ilianza kusimama tena, kwa sababu bado nilikuwa na hamu sana na tunda lake. Niliweza kumpa Mage haki yake kila baada ya mechi kumalizika. Mpaka inafika mida ya jioni tulikuwa tumeshafanya mapenzi kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nimeshamkarabati Mage vya kutosha. Tom, sio siri leo umenifurahisha sana. Mwanaume unajua mambo wewe. Nimekufurahisha na nini tena mpenzi?
Unajifanya hujui. Si umenifikisha pale ambapo nilipokuwa napataka mimi. Wala usijali mpenzi wangu. Na hapo umefika, utaenjoy vya kutosha. Mimi ni mtoto wa Kitanga bwana. Niliweza pale kujinadi kidogo, huku nikimwangalia Magi ambaye muda wote alikuwa aachi kutoa tabasamu kwangu. Tom, nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia. Basi baada ya kuzungumza hivyo, tuliweza kuingia pale bafuni kwa ajili ya kuoga ili tuweze kuondoka. Tuliingia pale bafuni na kuanza kuogeshana kama wapenzi wa siku nyingi. Lakini Magi aliweza kushika gololi zangu na kuanza kuzisugua taratibu, huku akiendelea kumshika mzee wangu. Mashine yangu iliweza kusimama kwa mara nyingine tena baada ya kumuona kama alikuwa akiitaka hivi. Nilimuinamisha pale pale bafuni na kuchomeka mashine yangu kwa mara nyingine tena. Nilimpelekea moto Magi kiasi cha ajabu, yani kwa kasi ambayo ya 4G naweza nikasema ama ya 5G, na nilikuwa nikijiramba kwa utamu ambao nilikuwa nikiusikia. Binti yule alikuwa akilia vilio vyote, lakini sikuweza kabisa kumuonea huruma. Niliweza kumpa haki yake mpaka nilipofika kileleni kwa mara nyingine tena. Baada ya mchezo ule tuliweza tena kuoga, na baada ya kumaliza pale tuliweza kutoka nje kwa ajili ya kujiandaa kuondoka. Tulivaa nguo zetu na kutoka mpaka mapokezi kukabidhi funguo kwa ajili ya kutoka nje. Ila kwa uchovu tuliokuwa nao, Magi aliweza kuchukua taksi pale na kumpeleka nyumbani kwao, na mimi nikachukua bodaboda kunipeleka nyumbani. Nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana, na moja kwa moja nikapita mpaka chumbani kwangu na kulala. Mlango uligongwa sana siku hiyo, lakini sikuenda kabisa kufungua kwa sababu nilikuwa nikijua kwamba walikuwa ni binamu zangu ndio walikuwa wanakuja pale chumbani kwangu. Usiku nilikuja kuamshwa pale kwa ajili ya chakula. Nilifika pale mezani na kuwakuta wenzangu wanakula chakula, nami nikajumuika nao. Macho yangu yote yalikuwa yakimwangalia yule rafiki wa binamu yangu, kwani alikuwa ni mzuri pia, kiasi kwamba na yeye nilikuwa nimeshamweka katika mipango yangu. Nilimaliza pale kula chakula kisha nikaelekea kulala kwa sababu bado nilikuwa na usingizi. Mlango wangu uliweza kugongwa kwa mara nyingine tena, lakini sikuenda kabisa kufungua kwa sababu wagongaji nilikuwa nikiwafahamu ni wakina nani. Zilipita kama siku mbili hivi, wala sikupata kabisa nafasi ya kumgonga yule rafiki wa binamu yangu. Na bado nilikuwa nikiendelea kumpigia hesabu kwamba lazima niweze kumgonga na yeye kama ilivyokuwa wenzake. Kaka Tom, unakumbuka kwamba leo ndio ilikuwa siku ya pati ya wanafunzi pale shuleni kwetu? Binamu mdogo aliweza kunikumbusha kitu ambacho nilikuwa nimeshasahau kabisa. Binamu, yani nilikuwa nimeshasahau kabisa na ni bora umenikumbusha. Aya, sawa, jiandae basi tuende, alisema binamu yangu, na nilianza kupigilia pamba zangu pale ili niweze kuwasindikiza pale kwenye hiyo party. Nilipigilia swa. Yani kama nilikuwa naenda kufanya shooting ya muziki hivi mzee. Nilikuwa bonge la sharobaro. Kiasi kwamba binamu zangu walikuwa wakinisifia kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimependeza. Safari ya kwenda kwenye party kwa wanafunzi iliweza kuanza, na kwenye gari tulikuwa wanne, mimi, binamu zangu pamoja na yule rafiki wa binamu yangu yule Mary. Party ilikuwa ikienda kuanza saa 1 na sisi hapa tuliweza kufika pale saa 2 na dakika kadhaa hivi, na tulikuta party tayari ilikuwa imeshaanza. Haikuwa shuleni, mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni party ambayo ilikuwa ikifanyika mbali kidogo na shuleni kwao. Watu walikuwa wengi sana, wa kike na wa kiume, kwani party ile ilikuwa imetengenezwa na wanafunzi peke yao na kuiamua kuifanya mbali kabisa na shuleni kwao ili kuepusha usumbufu.
Baadhi ya walimu walikuwa katika pati ile, ila walikuwa ni walimu wachache tu, na wao walikuwa wamechaguliwa na wanafunzi. Basi tulishuka katika gari huko macho yangu yakiwaangalia warembo ambao walikuwa wamependeza sana katika pati ile. Niliona wasichana wengi wazuri, yani mpaka nikaanza kuchanganyikiwa kwa uzuri waliokuwa nao. Tamaa zilikuwa tayari zimeshaanza kunipanda. Kila nilipokuwa nikipita, binamu zangu walikuwa wakinitambulisha kwa marafiki zao. Si unajua tena, mara huyu kaka yetu ama binamu yetu, walikuwa wakinitambulisha kwa marafiki zao. Sasa baada ya utambulisho kwa baadhi ya watu, niliamua kutafuta sehemu kwa ajili ya kupumzika, huku nikiendelea kusubiri utaratibu ambao ulikuwa ukiendelea pale. Lakini wakati naendelea kusubiri pale, ujumbe uliweza kuingia katika simu yangu. Mpenzi, upo wapi? Nimekumisi kweli. Ilikuwa ni message kutokea kwa Mage. Lakini kabla sijamjibu nilisikia sauti ya mtu kiniongelesha. Samahani kaka, naweza kukaa hapo? Aliuliza dada mmoja ambaye sikuwa kabisa nikimfahamu. Ah, usijali, unaweza kukaa tu, wala usijali, nilisema kumkaribisha binti yule. Basi alikaa karibu yangu pale na kuanza kujirambaramba midomo yake kama kuna kitu hivi alikuwa akitaka kukisema. Mimi nilibaki nikimwangalia tu, kwani sikujua nini dhumuni lake. Kwa muda huo binamu zangu walikuwa kwa mbali kidogo, walikuwa na marafiki zao wengine wakiendelea pale kushirikia pati ile. Kaka, unaitwa nani? Aliniuliza binti yule. Naitwa Thomas. Nafurahi kukufahamu Thomas. Wala usijali, nilisema huku nikiwa nawaza kichwani mwangu. Oh, mbona kama kuna mtu anajipendekeza hivi? Nimtie saundi ama nimuache? Ila akiendelea kujichanganya basi na yeye ataingia katika mkumbo wa wenzake. Lakini wakati naendelea pale kuzungumza na yule binti ambaye alikuwa amekaa pale katika meza ile, mara uliingia tena ujumbe kutokea kwa Mage. Baby, nahisi kama nina mimba hivi. Najisikia tofauti. Sijui ni mimba hii. Huo ndio ulikuwa ujumbe kutokea kwa Mage na kunifanya niweze kushtuka sana, kwa sababu sikutegemea kitu kama hicho kuweza kutokea. Na mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya 7 ya chombezo letu hili la Jamani Binamu. Ila kwa wale wa maandishi, huo ni mwisho wa sehemu ya 13 na sehemu ya 14. Sasa nini ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tukutane katika sehemu ambayo inayofuata. Nini ambacho kitamkuta Thomas? Je, ni kweli alikuwa akituma ujumbe ule? Alikuwa akimaanisha yani Mage kweli alikuwa ni mjamzito? Na vipi huyo binti ambaye amekuja kukaa karibu kabisa na kijana wetu Thomas atasalimika kweli? Maana tunamjua Thomas kwamba sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo basi mpenzi msikilizaji, tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 8, ama kwa maandishi itakuwa ni sehemu ya 15 na sehemu ya 16. Vile vile mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kucomment, usiache kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nisiwe na mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye na siku njema.